Na mtazamaji wa Kidani Stars, kama ulikutana na taarifa ambayo ilikuwa inasemekana imetoka ndani ya klabu ya Young Africans ikimtuhumu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa anaihujumu klabu ya Young Africans, basi hii leo kupitia kwa katibu wake mkuu wa Young Africans David Luhago wametoa taarifa na kukanusha juu ya taarifa hizo kuwa ni feki na hazijatolewa ndani ya klabu ya Young Africans. Kupitia katika ukurasa wao wa Instagram, taarifa ilikuwa inasomeka kuwa taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inakanusha taarifa zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii zikielezea tuhuma mbalimbali kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda katika masuala yanayohusiana na klabu ya Yanga. Yanga haihusiki kwa namna yoyote ile na taarifa hizo ambazo zimetolewa kwa kuhusisha klabu yetu. Uongozi umesikitishwa sana na kitendo kilichofanywa na watu waliotoa taarifa hizo potofu. Imetolewa na David M. Luhago, katibu mkuu wa klabu ya Young Africans, leo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2020. So hiyo ni taarifa baada ya kuenea taarifa feki kuwa klabu ya Young Africans imetoa taarifa juu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuhusu tuhuma mbalimbali ambazo ziliandikwa katika taarifa ile, na leo kutolewa ufafanuzi kuwa ni feki na haijatolewa taarifa yoyote kutoka ndani ya klabu ya Young Africans. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.